Hujambo mtazamaji wa Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi ni Rachel Mzengo. Kila tarehe 1 ya mwezi Machi kila mwaka ni siku ya kuadhimisha kupinga ubaguzi wa kila aina. Na Haki TV tumeangazia siku hii kwa kutembelea Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tumekutana na mkurugenzi mtendaji wa kituo hiki, Wakili Anna Henga. Watu wengi wamekuwa kimya juu ya siku hii, watu wengi wamekuwa hawana uelewa juu ya siku hii, lakini Wakili Anna Henga ataenda kutuambia juu ya siku hii na nini hasa kituo hiki kinafanya kuhusiana na kupinga ubaguzi. Karibu sana kuanzia mwanzo mpaka hapo tamati. Nipo na Jones Mwanza nyuma ya kamera. Habari mkurugenzi.
Salamu.
Asante. Leo ni tarehe 1 Machi mwaka 2022. Siku hii duniani kote huwa wanaadhimisha kupinga ubaguzi. Je, unaweza ukatuambia siku hii hasa, labda historia kidogo ya siku hii na nini hasa ambacho kinaadhimishwa? Maana kwa jamii watu wengi wanakuwa hawajui hasa kuhusiana na siku hii. Tuna siku ile ya kupinga ubaguzi wa rangi, watu wamekuwa wakichanganya. Tunaomba utudadavulie kidogo kuhusiana na hii siku.
Siku ya kupinga ubaguzi ni siku ya Umoja wa Kimataifa ambayo huwa inaadhimishwa kila tarehe 1 mwezi wa 3 kuhimiza ushirikishwaji, inclusion, kuhimiza ushirikishwaji wa makundi yote katika jamii. Inamaanisha kwamba kila mtu ana nafasi yake, kila mtu anapaswa atambulike, awe ni mtu mwenye ulemavu, awe ni mtu, awe ni mtoto, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe mkimbizi, awe ni mzee. Kila mtu anatakiwa kutambulika katika utambulisho wake wa kibinadamu, wa kiutu. Kwa hiyo hii siku ndio maana yake. Ni siku ambayo ya kujumuisha kwamba kila mtu anatakiwa kutambulika.
Asante sana. Kwa upande wa LHRC mna nafasi ipi hasa katika huu ujumuishaji? Na je, nyie kama nyie mnatekeleza huu ujumuishaji? Tuseme sasa mnapingaje huu ubaguzi?
Sisi tunapinga ubaguzi kwa nguvu sana. Kwanza hata kwenye ngazi ya program zetu. Tuna program maalum au tuna program maalum inayosema kupinga ukatili. Na inaitwa kabisa hiyo kwa inclusion, inaitwa hivyo kwa kujumuisha. Tuna program jumuishi ya masuala ya kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi. Na hatuna ubaguzi kwenye masuala yote, masuala ya program zetu, masuala ya ajira zetu, na tuna mtu mwenye ulemavu na bado tunaendelea kuajiri mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo tukimuona mtu mwenye ulemavu tunampa kipaumbele ili aweze kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo tunafanya hivyo, lakini kwenye kazi ya sera, kazi ya kitaifa pia tunachagiza kuwa na sera nzuri, sera nzuri zinazo wakusanya watu wote, makundi yote. Kwa kuwa na sera zinazokusanya makundi ya watu wenye ulemavu, makundi ya wanawake, makundi ya watoto, makundi ya wazee, makundi ya wakimbizi, wakulima, haki zao ziheshimike. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kuna programu ambazo zinatambua hao makundi na tunafanya huo uchechemuzi kwenye ngazi ya kitaifa kwamba kusiwe na ubaguzi. Asitokee mtu yeyote atakayebaguliwa kwa namna yoyote ile, kwa hali yake yote ile. Na kimsingi ni katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 inazuia ubaguzi kwa makundi, asibaguliwe kwa hali, kwa jinsi, kwa namna yoyote ile, awe mgonjwa asibaguliwe, yani kwa hakutakiwi kuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Watoto wawe sawa mbele ya sheria na mbele ya kila kitu.
Asante sana. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba kuondoa sheria ambazo zinadhuru na kutengeneza sheria ambazo zinawezesha. Unaangaliaje hii kauli mbiu? Tunaona kwamba je, kuna sheria zingine ambazo huenda kwa namna moja au nyingine zimeleta ubaguzi na kuna haja ya kuwezesha sheria nyingine?
Zipo sheria ambazo zinaleta ubaguzi, zipo. Na kauli mbiu hii inakuja kwa wakati mwafaka. Kuna sheria ambazo zinabagua wanawake, kuna sheria ambazo zinabagua watoto, kwa mfano kuna sheria bado ya ndoa ya utotoni bado ipo. Kuna sheria ambayo inampa nafasi kundi hili, inanyima kundi hili. Kwa mfano sheria kama za uhamiaji, za uraia ambayo inampa mwanamke nafasi, inamnyima mwanamke nafasi ya ambaye ameolewa na mtu ambaye sio raia kuwa Kupata uraia kwa wakati fulani, kuna masharti fulani magumu. Kwa kuna ambazo sheria ambazo bado zinabagua, japo zipo sheria pia nzuri ambazo zinajumuisha pia zipo. Kwa hiyo kwa tunaposherehekea siku hii, tunapoadhimisha siku hii, pia ni vizuri kuziangalia hizo sheria ili kuwe na usawa, kuwe na sheria zote ambazo zina usawa, ambazo zinajumuisha makundi yote bila kubagua kundi lolote.
Sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Hatuna mengi siku ya leo. Leo ni siku ya kupinga ubaguzi, siku ya ujumuishaji. Kabla sijakuacha, nikwambie kwamba tu tunaendelea kuaminia usawa, tunaendelea kusema kwamba sisi wote tuko sawa, hivyo pata kuzijua sheria ili tuweze kuzilinda. Tuwe na nchi ambayo inazingatia usawa na sheria, lakini jua haki zako uzilinde, jua haki za mtu mwingine na uziheshimu. Mimi ni Rachel Nzengo na nakuaga kwa namna hiyo. Kwa heri.